Mimi naitwa Abdalah Hamisi Mn'goi, ni mwenyekiti wa soko la Kibiti. Kuhusiana na maagizo ya Mheshimiwa Rais alivyopita siku ya Alhamisi, baada ya wananchi kutoa kero ya choo, alitoa muda wa siku 7. Siku hiyo hiyo mkurugenzi akaamrisha safu ya uongozi na kuchimba choo kingine, lakini kwa bahati mbaya palipoenda kuchimba ilifikia kama futi 5 yakatoka maji chini, ikashindikana, wakahamia sehemu nyingine kwenda kutafuta ardhi ambayo ilikuwa kidogo yenye nafuu. Kwa bahati nzuri tulipata kama urefu wa futi 12, tukaendelea na ujenzi, na hata hivyo ujenzi wa choo unaendelea vizuri, na hata hivyo tushafikia kuanzia leo, ni leo upo kwenye linta, unafungwa linta ya juu, na maana maendeleo mazuri kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Na choo ambacho tulichokuwa nacho zamani, na maana miundombinu yake chini hali zilishaoza, na maana chini yanatoka maji mengi, inasababisha masinki haya kujaa kwa haraka na kusababisha kufroti kwenye nani za ndani, mashimo ya ndani. Ndiyo shida ambayo iliyokuwepo kwa eneo hili la Kibiti. Na maana mvua ya mwaka huu ilikuwa ni nyingi sana, na mpaka sasa maji ukichimba futi 3-4 maji yanatoka chini. Hali kidogo kule ni mzuri, imeridhisha kwa sababu tumechimba mpaka futi 12 maji hatukuyapata, na tunaamini wazi kwamba mambo yatakuwa yameenda vizuri. Sawa, ushuru ambao tunaochukua ni sio ushuru wa halmashauri. Ushuru tunaochukua na maana ni shilingi 200, tunachukua kwa niaba ya ulinzi wa soko letu wenyewe kwa ajili ya mali zetu, kwa sababu swala la ulinzi lipo mikononi mwetu sisi wenyewe wafanyabiashara. Kwa hiyo ndiyo pesa ambayo inayochukuliwa ni shilingi 200 tu kwa ajili ya pesa ya ulinzi ambayo walinzi tulioweka hapa wanalinda, tunawalipa kwa mwisho wa mwezi. Ndiyo pesa ambayo inayokusanywa. Zaidi ya hapo hakuna ushuru mwingine unaochukuliwa zaidi ya hiyo. Changamoto ni za kawaida tu za hapa na pale, sio changamoto ambazo za kutisha sana. Ni za kawaida tu za kibinadamu. Choo hichi cha mwanzo kilichokuwepo hapa kilikuwa kinatumika, lakini baada ya mwaka huu mvua mwingi, miundombinu ya maji, na maana chini kunatoka maji sana, na ndio maana inasababisha hata hizi sinki kujaa kwa muda mfupi, kutokana na nini? Maji yanatoka chini ya mvua ni mengi, na ndio maana ikasababisha hata hichi choo kufungwa mara kwa mara, kwa sababu kila kinapofanywa marekebisho maji huwa yanajaa kwa muda mchache sana, na ndio maana ikasababisha kufungwa hichi choo, na mpaka nafikia Mheshimiwa Rais kupita, wananchi kutoa kero zao, ndio kwenda kupata nafasi ya kutafuta eneo lingine. Kwa bahati nzuri tumepata na ujenzi unaendelea vizuri. Nadhani kabla ya siku 7 ya Mheshimiwa Rais alivyoagiza, nadhani choo kitakuwa kimekamilika.
Mimi naitwa Ahmed Ali, mfanya biashara hapa sokoni. Changamoto yangu kutokana na jinsi maendeleo ya hapa sokoni. Soko mojawapo kwamba huwa ikifikia wakati wa mvua huwa tunapata shida sana kunyeshewa mvua sehemu za biashara. Huwa vitu vyetu vinakuwa vinanyeshewa mvua mara kwa mara, na ukija kuangalia madhari ya juu ya bati, ukija kuangalia unaona matobo matupu juu ya bati. Huwa ikifikia wakati kidogo na kuwa mambo si mazuri, huwa mazingira ya biashara yanakuwa yananyeshewa mvua. Hapo pia kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyokuwa anatoka katika msafara wake kuhusu alivyokwenda kuzika Mheshimiwa Benjamin Mkapa, akawa amesimama katikati hapa ya barabara, akawa ameelezea kwamba tukatoa kero zetu kama sisi wafanya biashara eneo la sokoni, ikawa mazingira ya soko ndani ya choo kikawa kinatusumbua sana, ujaji wa maji mara kwa mara, sehemu ya kujisaidia ikawa hakuna. Kwa hiyo bahati nzuri, baada ya kutoa kero zetu, Mheshimiwa Rais akawa akatoa amri ya kwamba iwe ipatikane choo kwa mara moja. Bahati nzuri wito wake alivyosema Mheshimiwa Rais ikawa umekwenda vizuri, ikawa kapata sehemu ya kupata choo kingine kipya na kinaendelea kujengwa.
Mimi kwa jina naitwa Omari Nasoro Kinina, ni mfanya biashara wa hapa sokoni Kibiti. Changamoto za hapa sokoni za kuhusu choo ni kinasumbua kwa sababu mara nyingi kinakuwa kinajaa kwa muda mfupi, kwa hiyo inakuwa usumbufu kwa wafanyabiashara katika kupata kujisaidia. Na vile vile changamoto hapa za soko bovu. Soko bovu kipindi cha masika inavuja mno. Kwa hiyo wafanyabiashara wanalazimika wafunge biashara kutokana na ubovu wa soko. Ombi letu kwa serikali kutujengea soko ili kutokana na ushuru tunaotoa watujengee hili soko.
Soko lijengwe na huduma ya choo tupate, ili tupate kufanya biashara kwa usawa sawa. Ushuru umesimama toka nani mheshimiwa atoe kwamba ushuru usimame, umesimama. Kwa maana sasa hivi ushuru hamna, kwa sababu ametoa amri kwamba ushuru usitolewe mpaka choo kijengwe. Kwa maana sasa hivi ushuru hamna.
Jina langu naitwa Jumanne Yusuf Ngaora. Kero zetu kwa upande wa soko zipo nyingi, lakini mojawapo ilikuwa la choo, na hata hivyo choo ndo inaendelea kufanyiwa ukarabati, lakini bado yapo maeneo mengine ambayo kwetu inakuwa kero. Kwa mfano maeneo ya kuhifadhia takataka inakuwa kwetu inakuwa shida kidogo, soko lenyewe linavuja wakati wa mvua inakuwa shida kubwa sana, mali zetu zinaloa, kwa maana tuna shida ya soko lenyewe linavuja. Lakini pia vile vile unakuta miundombinu katika eneo lenyewe la soko bado haijawa sawa sawa vile vile, kwa sababu kuna maeneo ambayo tunahitaji ya kushushia mizigo inakuwa maeneo hayatoshi. Kwa maana hiyo kuna kero nyingi ambazo tunaweza tukasema, tukisema tuzihesabu zote inakuwa muda hautoshi. Lakini tu niseme kwamba ni vyema nyinyi waandishi wa habari mkawa mnatutembelea kila muda ili kusikiliza kero zetu zinapotokea tunawaeleza. Lakini tu kwa ujumla wake tu tukisema tuzichangue zote kwa pamoja kwa wakati huu, naweza tukatumia muda mwingi na utakuwa hatumalizi kueleza kero zetu. Lakini kimsingi tulikuwa tunaomba kwamba kama waandishi wa habari na serikali kwa ujumla iwe inatutembelea mara kwa mara ili kujua kero zetu. Ikifikia mahala mpaka rais apite ndo tumueleze kero zetu, inakuwa kidogo tunatoka nje ya mstari. Natakiwa viongozi tuende karibu nao ili tuwape kero zetu kila wakati inapotokea, kwa sababu kuna kero zingine zinakuja katika muda ambao viongozi wako mbali, na wakati mwingine tunakuwa vigumu kuwafikia viongozi kwa wakati.
Jina ninaitwa Fatuma Mzuzuri, mfanya biashara katika soko hili la sokoni. Adha yetu kipindi hicho ilikuwa kila wakati hichi choo kinafungwa kutokana na mazingira yake, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais alivyokuja katufanyia msaada kule, choo kinajengwa, karibuni kitaisha. Kilikuwa mara kwa mara kinafungwa, watu wanaenda kujisaidia sehemu tofauti nyuma ya choo. Mimi sina cha kumwambia zaidi ya kumpongeza tu kwa kazi aliyotufanyia hapa. Sisi tunachotaka kikubwa zaidi soko bovu linavuja. Kipindi cha mvua humu inakuwepo kama bwawa humu. Hilo ndo kelele letu kubwa, soko bovu.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.